Naitwa Njonji Itabari Kang'ang'i, ambaye mimi ndio mzee mwenye hii boma ilichomeka usiku, na hapa tuko ni Mwangaza B Wabera Ward. Usiku mwendo wa saa 8 na dakika kama 10 ama 5 kuliweza kutokea majangili ama wakora, wakavunja fence yangu pande ya nyuma pale, na wakavunja nyumba pande ya nyuma ambayo ilikuwa ya mbao. Kuvunja, nikasikia mara mwisho kama ni kama wameingia ndani, nikichomoka tukakutana naye kwa nyumba, nikajaribu kung'ang'ana nao, wakanishinda nguvu, ambaye walikuwa watatu, walikuwa wamejihami na silaha. Mmoja alikuwa na bunduki, wawili walikuwa na marungu. Walituteka nyara pamoja na familia yangu ambayo ilikuwa familia, tulikuwa na watoto watatu ndani ya nyumba na mama. Wakatuteka nyara, wakatutoa nje, tukakalishwa chini hapa nje na tukaambiwa tunyamaze. Tukanyamaza sababu hatukuwa tunajua ni nini hasa wanataka. Kidogo tu tukiwa tumeketi, mmoja alienda pale kwa kona akapiga kiberiti, akarushia nyumba mafuta na ikaanza kuwaka moto ambaye tulikuwa tunaona. Ikaanza kuwaka moto na wakatuambia tunyamaze, tukipiga nduru tutakula risasi. Nyumba ilipoanza kuwaka moto, walipitia mahali waliingilia wakaenda. Kidogo tu sisi tukaanza kupiga nduru na kuita majirani wakuja wasaidie. Watu walikuja lakini wakakuta moto imezidi. Wamejaribu kuokoa vitu ile ilikuwa ndani ya nyumba, sababu moto ilikuwa mingi, hawakuweza kutoa vitu mingi, wakatoa nguo kidogo ya watoto. Hiyo vitu vingine yote ilichomeka na ikaisha. Watu walipotuteka nyara juu waliongaongea kidogo na wakatutishia kidogo, wakatuambia hii shamba hatutaishi, lazima tutahama hii shamba. Na walipotaja shamba, nilipoelewa sababu hii ni kama kuna mzozo wa shamba, sababu kuna mzozo ya hii shamba ambaye mpaka saa hii kuna maneno hata iko kwa sheria ya hii shamba. Walipotaja hiyo maneno ya shamba, nilielewa hii maneno ni mzozo ya shamba. Ile kitu ningetaka kuomba serikali ya county na ya national niingilie kati. Kitu ya kwanza nipate usaidizi. Niko na familia, niko na watoto wako shule. Sisi hatuna mbele wala nyuma, chakula, nguo yote imeisha. Tuweze kusaidiwa, at least maisha iendelee kama vile ilikuwa. Ya pili, ningeomba serikali pia ingilie kati kupitia hii mizozo ya shamba. Manake wakati shamba iko na mzozo, kuna sheria ile inatatua maneno ya shamba, inajua ni nani mwenye shamba na ni nani mwenye hana shamba. Lakini si mtu achukue sheria mikononi, maneno iko kisheria, iko kotini, na bado anachukua sheria kwa mikono yake, anatuma majangili, wanakuja wanachoma nyumba. Na hapa ni mahali nimeishi zaidi ya miaka 20. Na pengine ni Mungu amenisaidia, sababu ningekuwa si kuwa watoto na mama wakose kusikia, pengine wamechomewa wakiwa ndani ya nyumba.
Mimi naitwa Ben Karethi. Mimi ndio chini ya area manager katika hii area ya Mwangaza. Na sasa hivi hapa tuko Mwangaza B, ambayo usiku wa manane kulitokea mkasa wa moto ambaye nyumba ya huyu mzee iliweza kuchomeka, na ilichomeka wakati watu walikuwa wamelala, na watu ambao hawajulikani ambao walionekana wakikuja hapa na wakamchomea nyumba baada ya kumteka nyara. Baada ya kumchomea nyumba walienda zao. So mimi kama upande wa serikali nimesimama nikikashifu hii maneno ya kuchomea watu wengine nyumba ama kuchukua sheria mkononi. Kama uko na issue na mtu na serikali iko, unastahili kuingia kwa serikali ama kuenda pale kotini. Lakini for now hakuna kitu ambacho kimeweza kuokolewa. Kila kitu ilichomekea kwa nyumba, vyeti vya watoto, vitabu vya shule, nguo zao na kila kitu yao yote, kile ambacho kilikuwa kwa nyumba yote iliweza kuchomeka. Na nataka kuambia watu ambao wako na nia kama hii ambaye ya kuchukua sheria mkononi, tafadhalini nawaomba, kama kuna mko na issue na mtu ama mko na kesi na mtu, Usichukue sheria mkononi. Serikali iko ya kusaidia mwananchi.
Kwa majina naitwa Richmond Mutiri, chama ni wa vijana Mwangaza. Sisi tumeshtuka usiku kwa sababu ya kupata mkasa wa moto kwa jirani tena. Tujamaliza wiki moja tu tumetoka pale jana usiku kucha kulikuwa ni hapa. So na hii nyumba imechomwa na ni petroli imetumika kuchoma. Sisi kama wananchi ama wakaaji wa Mwangaza tunauliza ni assurity gani tuko nayo tutaishi hapa Mwangaza na hatujui ni nani next atakuja kuchomewa nyumba. Kwa sababu kama unachomewa nyumba saa 8 usiku, si ni Mungu hata amesaidia, hakuna mtu amechomekea ndani. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kaunti ya Isiolo, asoa governor na bwana county commissioner washughulikie insecurity mahali hapa Mwangaza, kwa sababu iko juu sana. Hakuna vile mtu anaweza kuja na chupa kama hiyo usiku achomee watu nyumba na hiyo maneno inyamaziwe. So ni DCI na county commissioner na county government waingilie hii shughuli, tupate mwenye kuchoma hii nyumba, ndio sisi pia wananchi pia wajua wako safe. Sababu ukiangalia wananchi pia wote wako na wasiwasi kwa saizi. Kuna mzozo na ardhi, peleka kotini muende mkafanye kesi, ukishinda ni sawa, ukishindwa ni sawa, lakini kuchomea mtu nyumba si kitu ya maana. Kwa hivyo tunaomba hizo ziangaliwe na kesi zile ziko hapa Mwangaza ziweze kushughulikiwa vizuri za land, ndio watu wapate mahali yao na mtu apate taito yake, akuwe akilala anajua hapa ni kwake na akuwe na amani. Sasa unalala mahali ambaye ni wasiwasi, unaogopa kuchomewa, unaogopa kuibiwa, unaogopa kuja kubomolewa. Kwa hivyo tuhalalishiwe hii land yetu hapa Mwangaza, kila mtu akuwe free na ajue hapa ni kwake.
Mimi naitwa Godfrey Mwithirwa, mkaaji wa Mwangaza. Tuko na shida kubwa kwa hii Mwangaza kwa sababu watu matajiri yanatoka Nairobi, yanatoka mahali panaingilia tu Mwangaza. Sisi tunahangaishwa ya kutosha, makesi. Mtu anakuja anasema shamba ni yake na yeye si mkai wa Mwangaza. Kama hapa kwa hii kijiji hii, mwenye hii mboma inachomeka, anakaa hapa, anajalia watoto hapa, na iko mtu anakuja anasema hapa ni kwake, na yeye si mkai wa Mwangaza, yeye ni mtu wa kutoka Meru huko, na anasema shamba ni yake, akawekelea mtu makesi kwa koti. Tunaomba serikali itusaidie, kwa maana iko watu wengi banakuya banasema iko mataitu, banasema iko manamba, na kwa sisi hakuna serikali, hakuna siku banasema iko landi inakuya hapa itupimie hii mashamba, lakini sisi tunasikia iko mtu na namba, iko mtu iko na taitu. Tujui yule mtu anatoka na hiyo taitu wapi, kwa maana yeye si mukai wa hapa, anatuhangaisha.
Lucy Kanan Muthe, na sisi tuko na wasiwasi sana, wamama, wazee, vijana yetu tujui kutaendelea aje kutoka hapo, kwa sababu hii ardhi yetu ya Mwangaza mpaka pa leo sisi tunalala nje, mpaka pa leo tunaogopa hata hii vijana wakitembea wapigwe na risasi. Tunaomba kama tutasikizwa wamama ama tutasikizwa wazee ama vijana yetu. Kwa saa hii hakuna hata mtoto ameenda shule kwa vile kitendo imetendeka usiku saa 8 ya usiku. Hata watoto wajaenda shule leo, tunaogopa watoto, na hata hii moto ya usiku hakuna mtu amekuja hata kudara, kwa sababu tunaogopa hata marisasi ikuwe. Wale wanasoma wako na marisasi yao.
Kwa hivyo naomba serikali itusaidie shida kama hii, shida kama ile ingine, mtu mwingine asiye kuchomewa hii nyumba mboma kama hiyo. Kwa hivyo hiyo ndio mimi naomba kwa serikali itusaidie.